Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Tuko Mwanza Bwiru tukiwa tunaonyesha mechi ya UEFA Finals live hapa Mwanza, na hii ni kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu wa Mwanza experience ya kuwa pamoja kama mashabiki wa mpira, kufurahia, kuangalia mechi, kuenjoy, lakini pia kubadilishana mawazo. Lengo letu ni kuweka wateja wetu kwa pamoja, kuinteract nao, wajue tujue zaidi, lakini kurudisha kwa jamii na kuwapa experience ambayo tunajua wanaipenda. Kutokana na sisi biashara yetu ni biashara ya kubashiri, hasa kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaleta pamoja, tufurahi kwa pamoja, tuenjoy na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya mpira kutoka BetPawa, lakini pia jezi za Real Madrid, Borussia Dortmund na kadhalika. Kwa watu wa Mwanza, sisi BetPawa tunachoahidi ni kuendelea kusapoti hasa michezo na michezo ya mpira. Kama mnavyojua, jana tumegawa jezi, tumegawa vifaa vya mipira. Tutaendelea kusapoti huu mchezo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuinua vipaji, lakini kitu tunachosapoti ni kuendelea kutoa huduma bora na ili waweze kuendelea kutuchagua sisi kama kampuni bora ya kubeti ya kubashiri ambayo ipo kwa ajili yao masaa 24. Kwa kweli kama BetPawa tunashukuru, mwitikio ni mkubwa sana. Sisi tuna mashabiki, tuna wateja wengi sana nchini Tanzania. Ni moja kati ya betting company kubwa sana nchini. Kwa hiyo tunashukuru kuona kwamba mwitikio wa Mwanza umekuwa ni mkubwa sana ambao kwa kweli hatukutegemea. Tunafurahi na hii inatuhamasisha zaidi kuendelea kufanya hichi kitendo mara kwa mara mikoa mingine, lakini pia hata kurudi Mwanza tena. Mashindano yote makubwa ya mpira kuanzia ligi ya ndani, UEFA na pia mashindano makubwa ambayo yanaendelea ya ligi ambayo yamekuwa yakiisha msimu uliopita ya English Premier League. Kwa hiyo ni mashindano yanayojumuisha mpira kwa umoja, hasa ambayo yanapendwa zaidi EPL, soka la ndani ya nchi, soka la nyumbani. Tunajua mashabiki wa mpira wa nchini ni wazalendo, wanapenda sana mpira hasa pia wa nyumbani. Kwa hiyo tutajumuisha hivyo vyote kwa pamoja.
Tumeenjoy kwanza, yani watu wamekuja kwa wingi, tumewafungulia watu wengi sana akaunti ya BetPawa. Kwa kweli tumefurahi sisi pia, watu walikuwa wamekuja kwa wingi sana. Mchuano ulikuwa ni mkali sana, lakini binafsi mimi Real Madrid binafsi kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaiamini timu yangu lazima ingechukua ubingwa. Actually mimi wateja niliokuwa nikiwafungulia BetPawa, wengine walikuwa hawajui kubeti, walikuwa wakiniuliza kwa hiyo tubeti nini? Mimi nawaambia hivi, mimi ni Real Madrid, wengine ni Dortmund, lakini wengi niliowafungulia wamebeti Real Madrid na wameshinda.
Kufanya kitu ni uamuzi we mwenyewe utakaoamua. Unaona, nimefurahi na kiasi kinachohitajika ni kidogo, kuanzia 1,000 na kuendelea. Unaona, kwa mimi kama mimi nimeenjoy na ndio maana nimebeti kuanzia 1,000 mpaka 5,000. Mi kama mimi nimebeti na waambia BetPawa na makampuni mengine na kwanza nafurahi na nachopendelea BetPawa waendeleze kuendeleza yani huduma zao, unaona zaidi. Unapoendeleza huduma zaidi na sisi nao ndivyo tunavyopenda.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.